E bana, ile Q exclusive pia leo imesimamiwa na moja kati ya washikaji ambao kwa mara ya kwanza kabisa walitupa heshima kupitia kiwanda cha dancing. Hapa nazungumzia Makomando, lakini kwa sasa bana, kwenye seti za QTV amekaa mwamba anaitwa Fred Wine, of course, moja kati ya maninja ambao ukizungumzia mchango mzima wa dancing wanaua sana, lakini nowadays pia ameswitch kwenye second side, mchizi pia anaimba of course na ananyoosha sana. Karibuni sana kufahamu mengi mazuri kutoka kwake, lakini cha msingi ni kwenda kubaki nasi kwenye social media zetu, of course kuanzia Instagram, Twitter, YouTube pamoja na Facebook kama QTV Tanzania. Lakini kwa sasa mengi ambayo unapaswa kuyafahamu ni yanayomhusu mshikaji wetu hapa, tunazungumzia Fred Wine. Mzee ni aje?
Good kabisa mzee wangu.
Kama kawa.
Kama dawa.
Harakati zinaenda.
Da, Mungu mkubwa.
E bana, watu wakisema Makomando imekufa, wako sawa au wakosea?
Hapana, wanakosea. Bali Makomando ilipata tu hitilafu kidogo, lakini still bado tunaendelea na kazi vile vile. Yeah.
Kwenye game mmekumbwa na nini kiasi kwamba hamuonekani sana? Kwa sababu leo hii tukizungumzia, of course, miongoni mwa alama zenu ni yule dada kama sikosei, lakini pia hata Kibaba Baba na ngoma fulani fulani ambazo zimewapeleka sana town. Baada ya hapo mnaonekana kama mnashindwa kubato vizuri kwenye game, especially kwenye upande mzima wa uimbaji. Nini changamoto kwa upande wenu?
Na tatizo ni sio kwenye uimbaji. Tatizo sio uimbaji, ni labda namna ya kupush kazi zetu kwa upande mwingine. Ndio inakuwa tunakuwa na nguvu ndogo tu, lakini kwa sasa hivi naona kabisa tuko vizuri na tunaenda vizuri na wategemee tu kazi nzuri muda wote, saa yoyote. Yeah.
Mitaa inasema kwamba kujiswitch upande wa pili kwa Makomando kuanza kuimba, of course, pamoja na watu kama kina Msami na wengine wengi sana, mmeidhorotesha ama mmekwenda kuua kiwanda kizima cha dancing Tanzania, kwa sababu nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnatazamwa kama vinara, kama mifano kwenye sekta nzima ya dancing, especially aina dance ambayo nyinyi mlikuwa mnafanya.
Ya, ni kweli, ni kweli. Unajua kipindi ambacho sisi tunatoka kwenye dancing, tuna twist kwenye kuimba, ukweli kulikuwa na pengo kubwa sana. Hata licha ya mtaani tu, hata pale tulipokuwa THT lilikuwepo pengo kubwa sana, lakini though nafurahi pia kuona vijana wengine wanafanya vitu vizuri. Hata sasa hivi aina ya dancing zimebadilika. Sasa hivi kuna hizo wanacheza wao ama piano, afro pop hizi, mazanku manini. Wapo vijana wanapiga vizuri tu mtaani. Yeah.
Lakini pengo unaliona wapi licha ya vijana kufanya hivyo ambavyo unaona, lakini still bado heshima ya kiwanda cha dancing haipo kama ambavyo ilikuwa zamani. Zamani of course ulikuwa ukisikia kuna show, let's say labda Leaders Club, miongoni mwa kitu ambacho kitakwenda kufungua ule mchongo utasikia Makomando kwenye stage, na of course mnaweza mkafanya shughuli hata ndani ya lisali moja watu wakaenjoy kile ambacho kimefanyika. Nowadays hamfanyi tena hizo mambo, hakuna tena nafasi za dancing kupanda kwenye stage kabla ya kuwapandisha wasanii. Nini changamoto?
Ni creativity. Dancers wengi wa Tanzania hawana creativity tena. Yaani imekuwa sasa hivi ni mtu anatoa chakula na kileta huku. Sasa hivi unaweza kukuta shabiki anacheza kushinda hata dancer. Shabiki tu anaangalia, lakini zamani ulikuwa ukiniona mimi unajua kabisa kuna kazi inafanyika. Ukimwona Muki unajua, ukiona THT tu unasema yes, hawa jamaa wanapiga kazi. Kwanza tulikuwa ni wabunifu, unajua sisi tulikuwa tunaweza, sisi tuna dance lakini tunaweza kubattle na msanii. Yeye na ngoma zake na biti zake, lakini sisi tunacheza ngoma za watu, lakini tu tunakuwa inspired. Hata yule mtu ambaye mwenye ile ngoma yake akiona tunacheza sisi ana enjoy. Mfano kama kuna wimbo mmoja wa Kenya unaitwa Bibi Yake Mfupi, ile dancing yake umeona, hata wale jamaa wenyewe walitafutaga wakasema wow, tunataka kitu kama hiki. Hata Roll It ile ya P Square sisi tulifanyia kazi vizuri, hata wenyewe P Square wanasema wow, hawa jamaa ni noma, na hizo zote tuliziperform Kenya. Yeah.
Vipi siku ya baada ya ku appreciate ule mchongo, kuna kipi ambacho kiliendelea kwenye maisha yenu?
Unajua mwanzo sisi tulikuwa so wazuri sana kwenye social networks, kwa hiyo kuna mtu alikuwa anafuatilia. Nice pia hata na huyo mtu naye hakuwa mzuri sana, though tulipata hiyo bahati ya kucommunicate nao, lakini yule mtu hakuwa mzuri sana. Yeah, angetokea, yani hao angekuja sasa hivi mbona angefly na show.
Kipindi ambacho dunia ipo kiganjani fresh.
Sasa hivi mambo ni very easy kabisa ya. Nao vijana wengi sasa hivi wanajua jinsi ya kutumia mtandao vizuri.
Bwana mzee umeonekana pia kuwa busy kwenye upande wa kuimba of course. Tukiachana track ambayo of course ipo sasa hivi, nafikiri ni Utamu kama sikosei. Yes, Tamu Sana na mambo mengine mengi ambayo yametoka kutokea kwako. Una kama zile back to back, yani hupoi kwenye upande huo. Ni kweli mziki kwako ni biashara nzuri sana kuliko dancing?
Yeah. Kwangu mimi mziki ni biashara nzuri sana na inaniweka kwenye ramani vizuri sana.
Kuanzia mimi na mpaka crew yangu yote inanizunguka. Yeah.
Naishi kupitia muziki wako.
Yeah, for sure.
Kuna mtu huenda akawa anamsikia Fred lakini asimwamini sana kwenye upande wa kuimba. Yaani unajua ukizungumzia Fred Wine, ukamzungumzia Muki, ukazungumzia Makomando, kitu ambacho haraka haraka kinawajia watu, washikaji hawa ni watu wa kuua sana, watu wa kuvunja kwenye stage. Yaani hao ni dancers typical. Lakini tufahamu ili kutokea kwako, imani ya watu kwa mara ya kwanza hasa unaingia kwenye uimbaji. Of course na mpaka leo hii unajua nyinyi mnaishi kupitia shows na vitu kama hizo. Still wale promoters wana imani na nyinyi ama ndo ile mnatumika kama option ya pili kwamba okay, labda mchongo ilibidi aje mtu fulani lakini hayupo, waite Makomando, mwite Fred Wine, mwite Muki na vitu kama hizo.
Kwanza unajua nikutolee tu mfano mmoja. Mwanamke anapokuwa mjamzito anapoenda kujifungua. Umeelewa? Kwanza mnakuwa mnaomba wote, bwana tunaomba Mwenyezi Mungu mtoto akue katika mazingira mazuri na salama. Hata sisi tulivyoanza watu walikuwa waamini, lakini the way kazi zetu zinamfanya mtu anaamini sasa, anaona hawa ni noma, hawa ni noma. Ya, hawa ni noma na ni hatari sana. Sisi hatupo kwenye option. Sisi utakayemleta wewe ndo option. Baada ya kutukosa sisi utakayemleta ndo option. Yeah.
Kipindi ambacho Muki na Fred hawaongei, mapito gani ambayo unayakumbuka mabaya zaidi kwenye maisha yako?
Ni kumisi tu, unajua nisiwe muongo, na nikiwa muongo unajua haipendezi kwenye jamii, haipendezi sana. Watanzania, Afrika kwa ujumla wanajua kabisa ile bondi yetu ya mimi na yeye. Sasa hebu pata picha mwaka mzima hatuko karibu. Nakuwa na miss. Yaani hata kama nikijikaza vipi na miss tu yani. Umeelewa eh? Na sometimes nashindwa kuvumilia, nampigia simu. Tunaongea, na huo ukaribu ndio umepelekea mpaka tena sisi kurudi. Na mashabiki zetu pia walivyokuwa wana yani wanavyokuwa wana miss Makomando ndio imesababisha na wote sisi tukarudi na kutengeneza tena bond hiyo. Yeah man.
Siku hizi kwa hiyo hamgombei tena mademu, kazi zinaenda fresh tu.
Sisi hatujawahi kugombania madem sisi. Sisi hatujawahi kugombania madem.
Shagombania kisanii.
Hapo ni hela tutagombana kisani. Hapo ni hela tunatulipishana tu kauli tu kidogo basi. Hako yani yeye angenisikiliza mimi tusingefika huko. Angenipa tu ule muda wa kunisikiliza, lakini pia funika kombe mwanalamu apite tuendelee mbele ya. Ya kabisa.
Hivi ni kweli nyinyi ndio watu ambao mlimbless Mose Iyobo kutoka kwenu kwenda kujiunga WCB kwa Diamond Platnumz kuwa kama official dancer pale na kiongozi kwenye upande huo?
Ya Diamond mwenyewe alikuja kutuomba sisi, kwa sababu wakati tunaanza Makomando tulikuwa watu wanne. Nilikuwa ni mimi, Muki, Diki, Flowmaster na Moze. Huyo Diki sasa hivi naye anachezaga kwa Chege. Umeelewa eh? Wakati sisi tunaanza, nani Diamond alikuwa ana pati yake ya kumvalisha kwanza pete na hisi Wema kipindi kile. Ya, akatupa nafasi sisi tukaperform pale. Kabla pale sasa kwenda kuperform alitufuata akatuambia, nyie Makomando mbona mnaweza, nyie mbona mko poa? Yaani da namuomba huyu Moze, namtaka huyu. Namuombeni. Tukamwambia okay poa mchukue. Si baada Moze kwenda, lakini nakumbuka hiyo show Moze alifanya show huku na huku. Alianza kwanza tukaperform naye sisi, then akaja akaperform tena kwa Diamond. Baada pale ikapita ikaja tena yake tena Diamond, tukaperform tena hivyo hivyo. Ya, mpaka ikafikia then the end of the day sisi tukapata mtu, yeye ndo tukamwachia moja kwa moja. Yeah.
Licha ya kuwa Diamond ali appreciate uwezo wenu of course na kile ambacho mlikuwa mmekifanya kwenye upande mzima wa dancing, kwa nini tujabahatika kumuona Msami, kumuona Muki, kumuona Fred, kumuona Mose Iyobo wote wakidance kwenye moja kati ya chupa za Diamond Platnumz?
Unajua tayari maisha yashabadilika. Mimi sasa hivi ni artist, umeelewa? Ni artist ambaye anacheza. Nitaapia kwenye video yake ikiwa na mimi nimefanya naye kitu. Ndio tunaweza nikatokea kwenye video yake. Or either ani invite yeye, bwana njoo Fred, kuna video yangu na shoot, nitaenda. Yaani bro kafanya kitu kikubwa na katangulia kwenye game, safi kabisa. Top support ikitokea.
Lakini wewe kama wewe unahisi kama labda kujaribu kuomba bondi naye ni shida yote, au labda wewe kuongea lesi na Moze, wewe Moze ongea na Bigi bwana, wewe mimi niko na Muki hapa na Msami, hebu tukae kwenye chupa moja afu tuvunje tuonyeshe vijana namna ambavyo game ipo.
Sio kuongea na nani, sio kuongea na Moze. Mimi naongea na Diamond mwenyewe kabisa direct. Naweza nikamwona Babu Tale, naweza nikamwona Fela. Kwanza mimi Babu Tale ni babangu unajua eh.
Yaani maana yake kwamba Fred Wine pia ni kizazi cha ukoo wa Taletale ama imekaje? Hebu iweke isa.
Babu Tale na kakangu ni ndugu. Umeelewa? Kwa hiyo hata katika ile makuzi yao mimi nilikuwa nakaa nao yani. Tangia walipokuwa wanasoma hapo Magomeni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa nao. Kwa hiyo the way ninavyomheshimu kakangu basi namheshimu Tale vile vile. Yeah. Kipindi hicho nyuma sana.
Sasa kwa nini hujawaza kwendaga hata Tip Top mapindi hayo wakati Tale alikuwa ndo final say pale?
Kabla Tale kuwa Final Say pale alikuwepo Abdu Bonge. Yeah. Mimi nilikuwa bado mdogo na nilikuwa najitafuta. Unajua nilikuwa na wish kuwa Fred Wayne, mimi hapa unaniona. Ndo nilikuwa na wish kuwa hivyo. Nilikuwa na talent ya kuimba lakini nikasema no, nampenda Chris Brown, nampenda Usher Raymond. Nampenda Michael Jackson. Nataka kuwa vile. Lakini tukuja sasa kutwist kuwa Fred Wayne. Na ndo rapper wa kwanza anatokea THT na anacheza vile vile. Yeah.
Project za wawili sasa, of course Makomando ambayo ilikuwa ina Muki, Makomando ambayo ina Fred Wayne. Of course nyinyi watu ambao tunafahamu ukizungumzia Tanzania House of Talent, moja kati ya maninja ambao walikuwa pale nyuma kama backup alikuwa ni Big Brother, of course moja kati ya malegend, moja kati ya watu ambao waliweza kuishape tasnia ya sanaa Bongo, RIP Ruge Mutahaba. Mara kwanza mnapeleka wazo kwamba mkuu, sisi tunaona kama tunaweza pia kuimba apart from kucheza. Wakati huo tayari yeye ameshatuaminisha Watanzania kwamba pale THT kuna dancers wakiongozwa na Muki, wakiongozwa na Msami, wakiongozwa na Fred Wayne na watu wengine kibao. Vipi washikaji hao wanavyo switch kwenye upande wa kuimba? Yaani yeye mara kwanza alipokea vipi mchongo?
Unajua RP kwanza kwa Boss Ruge baba. Yeye alikuwa na watoto wengi sana. Tulikuwa tuko wengi zaidi ya 30. Sasa wale watoto kila mtu anakuwa na tabia yake. Mimi kwanza kuform kwanza mpaka kuja tu kuwa makomando ilikuwa ni shughuli. Kuna siku nilikuwa mazoezini hapo Morocco tu hapo. Niko mazoezini, baada ya kumaliza mazoezi yangu ya dance nikachukua CD naiweka nijisikilize. Mimi nimegeuka hivi. Kwenye mlangoni nimeupa mgongo. Ghafla boss katokea. Hii nyimbo ya nani? Kaambia, nauliza hii nyimbo ya nani? Yangu. Yako, umeanza lini kuimba? Kaambia, boss mimi naimba. Ah, toa hiyo CD. Nikaitoa. Ivunje. Nikaivunja, nikajua nikivunja kidogo nitaiunga baadaye, nitapata nafasi nitaiunga, nitasikiliza ngoma zangu. Enzi hizo kupata CD ya buku mzee ni mtihani. Akaniambia vunja tena, nikavunja tena, vipande vikatokea vinne. Vunja tena. Alafu akaniambia nenda kaitupe, nikaenda nyuma nikaitupa wakati naumia. Alafu akarudi akaniambia umeumia? Imba nitakutoa. Shughuli ikawa imeishia hapo. Nilipandaga kwenye tamasha la Fiesta, show ya Fid Q. Fid Q alinisikia na rap zile kama Lil Wayne zile freestyle zake, akapenda, akaniambia nataka kwenye show yangu uje unipendezeshe, uje urap vile vile. Usitaki kujua hayo matamshi unaongea unayapatia au unayakosea. We rap vile vile. Kweli bwana, siku hiyo nimemaliza kucheza pale, tumetumia saa yetu kucheza, tulivyorudi Fid Q anaingia, nikachange nguo, nikapanda, nikaimba, nikamaliza, nashuka sasa kwenye ngazi nakutana naye. Akaniambia, ah, umeua sana, kwanza leo wewe ni Fred Wayne. Shughuli ikawa imeishia hapo. Na hilo jina mwenyewe ndo alinipa. Kwa hiyo baadaye nikamwambia boss nataka kwenda studio, akaniambia okay sawa. Hebu niletee wimbo ulioandika. Nikamuonyesha Mashaka, akaniambia hapana, ngoja nitampelekea Nchakale akuandikie verse afu ndo karekodi. Na mimi wakati napata hilo wazo nikamwona Muki naye ana idea ya kuimba. Kwa hiyo Muki twenzetu tukanipigie chorus. Kwenda kule kule naye akapata maneno akaweka. Kwa hiyo kaja ngoma imetimia, boss akaipenda lakini akaipiga kapuni. Akaniambia bado mjitafute tena. Tukaja ndo tukakutana na Maximilian Rioba. Yeye ndo tulikuwa tunaenda kutengeneza wimbo wa project ya Zinduka. Baada ya kutengeneza sasa ule wimbo tumemaliza, akaweka instrumental, akaweka instrumental moja hivi ya wimbo wetu ambao ikiwa inaanza Popia Kala unaanza hivi nani anasema sema hivi nani ananena nena, wengi wanapotea na sisi tunasogea, makomando tulo back Tanzania. Pale pale ndo tukapata jina Makomando, na mimi nikafanya verse, Muki kafanya chorus, mimi nilifanya verse mbili zote, tukamletea boss kakubali, mara Popia Kala, tukasign contract na nani? Na Max. Ya kule tuko na kina Young Dee, Max, Young Dee, Makomando, nani Gosby na K-Star. Ya ndo tukua kule hadi kina Rosalina wanakuja kule kule. Si baadaye Ruge akatuambia tena tokeni. Njoeni hapa tulieni. Mnataka kupata hela? Msimbe miziki. Imbeni miziki. Ndo safari blaza.
Ngoma gani ya kwanza ambayo sasa baada ya kuwa switch Ruge muimbe mkahisi kwamba yes, biashara muziki ilikuwa nzuri sana kwa kuanzia hapo?
Ni simama tangu nijue mapenzi sijawahi kuona. Ile ndio ilitufanya hata sisi wenyewe tukaanza kuona faida ya muziki ni nini. Maana huko kote nyuma tulikuwa tunafanya kwa sababu tunapenda tu. Yaani tena nikipigwa kwenye redio nikisikia tu nimepigwa, mishughuli ishamaliza, nilikuwa sijui kama kuna hela. Baada ya kuimba kweli simama, show ya kwanza imeingia 500,000. Mafinga hapo. Ilikuwa so poa. Kwanza tunaposafiri wenyewe tuko wawili hatuamini. Hatuamini baba kweli ndo tunaondoka tunaenda kuimba kweli sisi. Twende. Na wimbo huo mmoja napo pia kala tu. Nyingine huko tulikuwa tunaweka tu mega mixing kucheza sana then tunaenda. So Mungu akabless kuanzia hapo. Yeah.
Mara kwanza unasema una play CD yako kwenye radio kujisikiza baada ya kumaliza dancing, alikusikia mkubwa kwa maana Ruge akisema ivunje, ukaivunja kama mara 8 hivi na vitu kama hizo. Unadhani kwa nini siku ile jamaa alikwambia uvunje CD?
Kwangu mimi nachoamini kwamba alikuwa anaamini kupitia mimi, lakini ilikuwa bado sijaweza kumwaminisha yeye kama ninaweza nikafanya kile kitu. Umeelewa? Na kuvunja vile sio kwa nia mbaya. Ni kweli nilikuwa sijui. Ndo sasa hivi na realize kwamba kweli kipindi kile nilitakiwa itokee moment ile ili yani kuivunja ile CD ili nikomae tena zaidi. Nione kabisa kwamba hapa natakiwa nikaze msuri ili niende, kwa sababu vita ni kubwa. Yeah.
Sawa, lakini pia bado kwenye cycle yenu ya Tanzania House of Talent pia anasimama sana of course Msami kama moja kati ya maninja ambao na nyinyi mliweza kwenda wote front kwenye upande mzima wa dancing. Juzi kati kuna mastori ambayo hayakuwa rafiki sana kwetu sisi watu ambao tunawafahamu way back. Stories za kusema mnarogana na vitu kama hizo na nini. I think producer akanikumbusha ama Dijumbo, sijajua ni kati ya nyinyi ama ni Makoba ama ni Msami, mmoja wapo anasema, yani Msami nafikiri sema Makomando na mroga na vitu kama hizo kama sikosei. Wazee, mmeanza lini hizo mbanga za kuendeana kuvunjiana nazi?
Akili ni kitu kizuri sana kwa mwanadamu. Alafu moyo si ndo naamua. Yes, sijui anatuangalia katika upande gani. Yeye sijui akikaga anatuwazaga sisi ni watu aina gani.
Shirikina
Washirikina. Yeye ina maana kuanza kuimba tu alianza kuwaiga washirikina.
unamaanisha nini?
Yeye Msami bila sisi asingetoka. Kwa hiyo tunamloga nini sasa?
Hebu izungumze vizuri, yani bila nyinyi kivipi?
Asingetoka yani Msami kwenye game bila sisi makomando. Msami anatoka, sisi tayari tushatoa kibaba baba. Sisi ni tunafahamika Tanzania ni kina nani. Yeye ndo anatoka. Sawa eh? Na yeye ametoka kutokana na sisi kutuona sisi hapa tunachokifanya na kupenda. Na pia tunamuelekeza tena. Muki ndo alikuwa anamfundisha kuimba Msami. Ndo hajawa mwimbaji hivyo mkali. Alafu tena sitaki hata kumuongelea kama nampa shout out.
Nani mwingine ambaye alipita kwenye seko yenu leo labda ana pop sana town?
Ni wengi sana. Si huyo Msami mwenyewe kapita kwenye cycle yetu. Sina ana.
Kwani umroge? Afu unazungumzwa sana wewe Fred Wine.
Mimi siwezi kumloga, siwezi kupoteza muda wangu nikakiloge kinyago. Siwezi kupoteza muda wangu.
Fresh, mimi nafikiri mwanangu hatuna mengi sana. Sema tu promise basi kwamba kama washikaji zako wa QTV ama na Q exclusive kwamba utaacha ushirikina.
No, mimi sio mshirikina. Mimi sio mshirikina.
Fundi wako anatumia nini zaidi? Njiwa, kuku, mbuzi au nazi?
Hayo maswali ya Dulla Makabila kamuulizeni, ndo ana CV yake hiyo. Sio sisi.
Lakini wewe ni mwanao pia.
Ndo muulizeni. Muulizeni yeye.
Maana wasanii wote mnapelekwa kwa waganga na Dulla Makabila.
Dula fundi, achana naye huyo. Achana naye, ana usudu kama chakula.
Maeneo haya.
Na akatai mwenzetu. Umeona sasa mtu ambaye mtu mkweli akatai, anasema mimi nafanya mzee. Ni safi kabisa.
Mimi na mashaka pia na ushikaji wako na Dula ikawa ndo sababu ya kuwapeleka sehemu kwa ajili ya kwenda kumpiga pini mwenendo Msami. Sema nini? So issue bwana, msifanye hizo mambo.
Siwezi kumpiga pini mdogo wangu wakati mwenyewe napenda afanikiwe. Msami ni mwanangu. Sawa eh? Ni mwanangu. Napenda anachokifanya. Sawa eh? Lakini sometimes akikaidi, sio kwamba kisa mwanangu nisikwambie kama unaenda kushoto. No, unakosea, piga chini. Kaa kushoto, watu tunaendelea na mambo yetu. Kipindi anasema wachai, watu tunatoa mangoma tunaenda. Yeah.